Mwigizaji mkongwe mashuhuri nchini Tanzania, Grace Mapunda anayejulikana kama Tessa, siku ya leo anakwenda kupumzishwa. Marehemu Grace Mapunda, mwigizaji hodari mbunifu, alijua sana kuvaa uhusika katika sanaa yake ya uigizaji. Tessa alikuwa anafanya poa sana katika tasnia ya Bongo Movie na ni takriban miaka 20 sasa tokea enzi zile marehemu Kanumba alivyokuwa hai. Pia mkikumbuka tulimfahamu tokea enzi za Kaole na bado mpaka sasa hivi amekuwa akifanya vizuri sana hata alivyohamia katika upande wa uigizaji wa tamthilia. Tessa alikuwa mwigizaji maarufu katika tamthilia ya Huba ambayo ni moja kati ya tamthilia pendwa sana hapa Bongo. Hakika pengo lake haliwezi kuzibwa, kwani alikuwa mwigizaji bora zaidi katika ubunifu na kuvaa uhusika katika uigizaji wake. She was natural born talented. Tokea kuondoka kwake, msiba uliendelea nyumbani kwao Sinza Vatican na kuhudhuriwa na watu mbalimbali ikiwemo watu mashuhuri kwenye tasnia ya uigizaji na sanaa kwa ujumla. Msiba huu umeonyesha ni jinsi gani Tessa, yaani Grace Mapunda, alikuwa mtu wa watu, kwani ni watu wengi waliofunguka kwamba alikuwa sio rafiki tu, bali alikuwa zaidi ya mama. Alikuwa akitoa ushauri na kuwahimiza watu kupigania ndoto zao. Leo Tessa, yaani Grace Mapunda, anakwenda kupumzishwa. Ratiba inaendelea pale katika uwanja wa Leaders Club na baadaye kuelekea katika makaburi huko Kinondoni ambapo anakwenda kupumzishwa. Tessa, tulikupenda sana ila Mungu kakupenda zaidi. Nenda salama, pumzika kwa amani.